Magonjwa haya leo ambayo tutayagusia ni magonjwa ya kisukari, saratani, magonjwa ya moyo, selimundu, magonjwa ya mfumo wa hewa, lakini pia na afya ya akili.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanachangia takriban asilimia 33 ya vifo vyote nchini, huku takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kwa mwaka 2020 zikionyesha kuwa magonjwa hayo yalichangia zaidi ya vifo milioni 41, sawa na asilimia 71 ya vifo vyote duniani ukilinganisha na vifo milioni 57 kwa mwaka 2016 kote ulimwenguni. Taifa la Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yanachukua hatua katika kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini wataalamu wanaeleza kuwa bado tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza linaendelea kukua katika taifa la Tanzania.
Magonjwa haya yana visababishi ambavyo kikubwa ni ulaji usiofaa, matumizi ya sukari sana, matumizi ya chumvi, lakini pia matumizi ya mafuta mengi.
Msikilizaji wa Radio Sauti FM, karibu katika makala ambapo hii leo tunaangazia juu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini Tanzania. Katika makala hii utakuwa nami Samuel John, karibu mwanzo mpaka mwisho. Wakati jitihada zikichukuliwa katika kukabiliana na tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini Tanzania, inaelezwa kuwa tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza limeendelea kukua. Hivi karibuni shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza Tanzania liliendesha mafunzo kwa waandishi wa habari katika jiji la Dar es Salaam, mafunzo yanayolenga kuwezesha waandishi hao kuhabarisha umma kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Katika mafunzo hayo, mwenyekiti wa chama cha wagonjwa wa kisukari Tanzania na mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza Tanzania, Profesa Andrew Swai, alisema kuwa tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza bado lipo kwa kiwango cha juu katika taifa la Tanzania.
Tunazungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na magonjwa haya ni pamoja na magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, ikiwepo kama magonjwa kama shinikizo la damu, ikiwa na vitu kama kiharusi, shinikizo la moyo. Magonjwa haya ni ya kuwa damu inaganda kwenye mishipa ya damu au mishipa ya damu inapasuka kwa sababu presha imezidi. Kuna magonjwa ya saratani, saratani ya shingo la kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti na kadhalika, yameongezeka sana siku hizi. Tunazungumzia magonjwa ya kisukari. Kisukari inakuwa mwili wako hauwezi tena kutumia sukari ipasavyo, kwa hiyo sukari inakuwa juu kwenye damu, na ikiwa juu mno inaharibu sehemu mbalimbali za mwili. Magonjwa ya sugu ya njia za hewa kama vile pumu na magonjwa mengine yanayoletwa na uvutaji wa sigara na ni hewa ambayo sio nzuri, mtu anashindwa kupumua na anakosa sauti, mara nyingi unakuwa na kukohoa mara kwa mara. Tunazungumzia vile vile magonjwa ya ajali, nayo haya ajali nayo ni magonjwa.
Mwaka 2019 Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilitoa mwongozo wa kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mwongozo huo ulilenga katika kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kiharusi, saratani na kisukari, ambayo husababisha vifo vya watu milioni 41 kila mwaka kote ulimwenguni, sambamba na ajali za barabarani zinazoua watu milioni 1.3 kila mwaka. Katika kukabiliana na tatizo hilo, meneja mradi wa shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini Tanzania, Bi Epi Nchimbi, amesisitiza juu ya umuhimu wa elimu ya magonjwa yasiyo ya kuambukizwa kwa jamii, ambapo amesema kuna umuhimu wa kuendelea kutoa elimu na vipindi mbalimbali kwa jamii kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwani yamekuwa tishio kwa wananchi wa taifa la Tanzania.
Tunajua sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba magonjwa yasiyo kuambukiza yanaua sana kwa nchi zetu za Tanzania, lakini elimu ndio tatizo. Lakini pia kikubwa tunachotaka jamii ielewe kwamba magonjwa haya si ya kurogwa kama wengi wanavyofahamu. Magonjwa haya yana visababishi ambavyo kikubwa ni ulaji usiofaa, matumizi ya sukari sana, matumizi ya chumvi, lakini pia matumizi ya mafuta mengi, lakini pia kutokufanya Kutokushughulisha mwili au ufanyaji wa mazoezi, lakini pia matumizi ya vilevi na matumizi ya tumbaku ndio sababu kuu za haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa hivi tunaelewa hata mfuko wa afya ulitoa takwimu kwamba umeelemewa sana kutokana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Watu wengi sana wanapata matatizo ya figo ambayo ni gharama kubwa sana katika kuhudumia mgonjwa ambaye ana matatizo ya figo.
Pamoja na mambo mengine, tafiti zinataja maeneo muhimu ambayo yanatakiwa kupatiwa msisitizo wa kipekee, ikiwemo kudhibiti matumizi ya tumbaku, uchafuzi wa hewa, milo isiyo na lishe na kufanya mazoezi na kuboresha usalama barabarani, kwani inaelezwa kuwa uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, lishe mbaya, kutofanya mazoezi na uchafuzi wa hewa ni mambo yanayotajwa kuchangia uwepo wa magonjwa hayo yasiyoambukiza. Kwa upande wake, mshauri katika chama cha magonjwa yasiyokuambukiza nchini Tanzania, Daktari Anna Nswila, amesema wananchi katika taifa la Tanzania wanatakiwa kutambua kuwa magonjwa ya kuambukiza yana gharama kubwa, kwani yanagharimu muda na pesa. Hivyo ni vema hatua zikachukuliwa mapema kukabiliana na magonjwa hayo.
Kwanza kabisa tuelewe kuwa magonjwa ya kuambukiza ni tatizo kubwa ambalo lina gharama kubwa sana kwa taifa, hasa kuyatibu. Serikali inatumia fedha nyingi sana, hasa mtu akipata matatizo haya ambayo yanakuwa ni ya muda mrefu na kuweza kupona si rahisi. Lakini la pili, kwa jamii, tukumbuke kuwa jamii ambaye anauguliwa au anaugua, anayechukua mgonjwa wa kuambukiza aliye naye ndani na inamchukua muda mrefu sana, inakuwa kwake ni gharama kubwa sana. Gharama za kumpeleka hospitali, gharama za kumtibu kwenyewe, kumwangalia, kwa sababu magonjwa ya kuambukiza yanatokea na yanakuja kutokea mengine na matatizo zaidi.
Wataalamu wa afya wanathibitisha kuwa aina ya vyakula ni chanzo cha baadhi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na kwa mujibu wa WHO, asilimia 30 ya vifo vinavyotokea nchini husababishwa na maradhi hayo. Mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini Tanzania, Profesa Andrew Swai, anasema unapokula vyakula vyenye sukari nyingi, vikiingia tumboni hukutana na hewa kisha kutengeneza nguvu ambayo huchochea baadhi ya viungo mwilini.
Huwezi ukajenga nyumba yako kwa kutumia mawe peke yako au kwa kutumia mchanga peke yake. Unahitaji vyote viwepo pamoja, na tunasema zege halilali. Kisha tengeneza lile zege, unatengeneza umeshaweka kwa kila kitu, ndio nyumba yako inaanza kuijenga. Tusikoboe nafaka zetu, tusiongeze sukari kwenye chakula, kwenye vyakula. Tule vyakula vilivyo bila kuongeza sukari. Leo nimeona hapa ni yale maandazi yana mafuta, yamejaa mafuta kwa wingi, yana sukari tena.
Katika muktadha huo, wito umetolewa kwa kila mmoja kuwa tayari kufuata kanuni bora katika kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, mpaka hapo natia nanga katika makala ambapo hii leo imeangazia juu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini Tanzania, wito ambao unatolewa kwa kila mmoja kuchukua hatua katika kukabiliana na magonjwa hayo. Katika makala haya siku ya hii leo ulikuwa nami Samuel John. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.